Hiyo maji mchote na dimples za Sakaja.
I agree Nairobi, Madam Speaker, is dysfunctional under Governor Sakaja. He used to tell us in a work, but it looks like it does not work. Go to here, Waiyaki Way, there is garbage. Go here, club around about, there is garbage. Everywhere you drive in this Nairobi, there is garbage. And I want to thank the president for coming to rescue Nairobi by injecting 80 billion. Because Nairobi should look like a capital city among the cities in the world, Madam Speaker.
Yes! Ni Nairobi mvua ikinyesha, mafi inatapakaa kila mahali. Tuko na mjinga mwingine hapa Nairobi, kazi yake ni kufanya mbwekise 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 na kukunywa bangi mihadarati. Nani huyu Sakaja? Bangi ni too much.
So guys, unaona venye tunasemanga kukinyesha ndio masaa mzuri ya kununua ploti. Unaona venye tunasemanga kukinyesha ndio msimu yenye unafaa uende uchague ploti, ndio ukipata kumeflood ujue unachezwa. Nairobi elections should be held during a rainy day. Mvua hata ikunyesha 1 hour mfululizo. Surely. Lang'ata Road, West, Tao. Ruto must go. Sakaja alipewa pesa. Wachana na the Kenyan government. The German government gave this man money for drainage systems. So, mahali mtamuona kama ulitumbukia kwa maji, kama uliswim, uto tushimo tuko huku juu, uto ndio anafikiria natwa.
Hey, lakini pedestrians mnakapitianga. Mumetoka tu Januari kupigwa na jua. Sahii tena muna bebwa na mafuriko. Kidogo kidogo in the next one month tena muanza kupigwa na baridi ya Julai.
Okay.
Alafu unajua matatu hazinanga AC.
Oh my God.
Nje kunanyesha, kwa nyumba bibi ananyesha.
Mama.
Kunyesha nje na ndani, talala wapi?
Inasemekana ya kwamba zile crocodiles zinakuanga pale Kenya National Museum zimeshatoka juu ya the flooded zones, saa hii ziko katika ile maji iko kwa barabara. Now you can imagine how the situation is worse. Yani crocodile ziko kule kwa maji yenye iko kwa barabara, sisi zitakula watu kweli? Ai, Sakaja. Nonsense.
At least 8 people have lost their lives after the floods that were experienced in Nairobi last night. Now, pale Grogan, 5 bodies have been recovered according to a source on site. Anasema most of them were trapped under the cars that had been swept away. Gari inainuliwa, mwili inapatikana ilimefinywa chini ya gari. Search and rescue operations bado ziko on pale Riverside kwenye inasemekana hali si mzuri sana. It is not clear how many bodies have been recovered, so I have not included that number in the tally. Visa Oshwal, karibu na Visa Oshwal, 2 bodies have been recovered, and the body of a lady mwenye alikuwa trapped inside her car near the Nairobi River when it burst its banks pia imekuwa recovered. The numbers are still coming in, and if you have any report about mtu mwenye ali lose their life, then you can reach out so that we can have a verified.
Mimi hakuna kitu imenibamba kama huyu jamaa fulani mwenye alikaa chini akaamua kujitengeneza boti yake after kumeflood jana Nairobi CBD manzi. So, as you all know, jana kumenyesha mvua kubwa sana, kumeflood Nairobi City. Most of the places in the city kuliflood, hadi magari hazikuwa zinapita, hadi kuna gari zingine zilikuwa zinabebwa na maji manzi. So sio maji ilikuwa imejaa excess hivyo. Kukakuwa na huyu jenzi moja akakaa chini akaona hapa hivi, hapa nikirelax hivi na nikae ninyamaze, sitafika nyumbani. Akakaa chini akamwanga kuchora plan manzi. The best thing yenye kijana aliamua kufanya, imagine sijui alitonga wapi box, akaamua kucreate boat yake yenyewe. Sasa kitu inanishangaza kabisa ni ati place alitoa hiyo rowing stick ndo sijui, lakini Wakenya mnakuanga genius vibaya sana. Umse akaundanga boat complete, imagine. Akaanza kuswim kwa maji manzi. Alizunguka CBD mzima. Alisema yes, tunaenda Singapore, lakini siwezi kubali nifike pale mbele ni sink hapo manzi. Ngori sana walai. Napendanga Wakenya vibaya sana. Ile creativity mnakuanga nayo inakuanga top notch vibaya sana manzi.
Hii kitu imenibamba sana. Huyu Gen Z place yuko ajuange alifanyika kitu poa na tunampenda sana.
Sahii Nairobi ni either uko na gari ama unajua kuswim. CBD kunakaa kama Lake Victoria, hata karibu nibebe ugali in the hopes that I'll find fish. There's plenty of fish in the sea. Sahii hata ukibeba mwavuli iwezi kusaidia. Hii mvua inataka uvae suti ya nylon kama Power Rangers. Anyway, kukianza kunyesha hivi, it's common sense that mipango zetu zote zinafaa kuwa cancelled automatically. I have a very hot date with my duvet tonight and the rest of this weekend. So tuonane Monday.
Nataka ifikie Sakaja. Hapa tumeudhirika sana, maji imepeleka watu wa pikipiki wawili huko. Sasa sijui itakuwa aje Sakaja, sijui itakuwa hapo. Sisi tuko tayari, jeshi ni two term siku zote. Jeshi ni two term.
Hapana, one term.
Two term. Two term. Jeshi ni two term. Hata waseme one term, sisi ni wa two term. Na bado ukileta ujinga unakula mavidingi. Ukileta ujinga unakula mavidingi. Sakaja bana. Lakini hii mambo unafaa tutengenezee Sakaja. Unaona hii mambo hii? Gari zimeniniwa na maji, uone hizi gari zote bana.
Sakaja, cheza na mtaro baba.
Cheza na mtaro bana.
Cheza na mtaro baba.
Lazima Nairobi Nairobi lazima iwork Sakaja.
Cheza na masewer line.
Wewe unajua umetusafishia Nairobi, lakini vitu kama hii Sakaja zina turu turu. Jeshi ni two term, na ukileta ujinga unakula mavidingi.
Matitititi.
Matititi mpaka udoto.
I'm so sorry to everyone who got home late and have been affected by the floods za jana za Nairobi. I've seen so much, so many properties that have been destroyed, people, their documents, their things. Yani watu wamerudishwa nyuma kabisa sana na hizi floods. And I want you guys to remember that yesterday when we were going through all that frustration, that flood, that water did not bagua kama wewe ni mtu wa one term ama ni wa two term. Bad governance affects us all. It meets us right at the doorstep of our homes, regardless of who you support. Bad governance is just that it. And it is brought about by comments like mimi sipendi siasa, mimi hata sitapiga kura, kwani hata nikipiga kura italeta difference gani? Ni those things. Pretending the guys in corporate, watu wa private sector, si ni mabiashara zenyu zimeguzwa. Your silence is complicity. Silence yenu ni compliant. Muna support regime na kunyamaza by not speaking out when we have a whole capital city that was immersed in water because of poor leadership and poor governance. That approvals are given left, right, and center. And land that is meant for drainage and sewer is being used to construct apartments and buildings that should not be there. That we were promised that Nairobi River is going to be cleaned and is going to be land yenye ina border Nairobi River itapreserviwa so that the river can never break its banks. And yet it did yesterday evening. That flooding and that water was a message sent to all of us to reflect on ourselves as the people of Kenya, to remember that it is our sole responsibility and obligation to ensure that we are standing together united, because when disaster strike, it is all of us. It does not choose who to affect and who not to affect. But do you know who was not stranded? Do you know who was home safe and sound? Do you know who was watching us from the comfort of their homes, big houses? The politicians, all of them, the whole political class. And so, tukisema chukua kura, hatukwambii hivyo ndio ati we want to push an agenda. Yes, of course there's an agenda because we have to elect good leaders. But we're telling you that so that you can have the power to choose leaders that you know will represent you and will ensure that systems are working to take care of you on the good days and especially the bad days. May it be a lesson to all of us that have not taken up their voters card. May it be a lesson to those that took voters card and did not wake up to vote last year, last election, sorry. That in 2027, we must be ready to come out in numbers and look at the leadership from the MCA, MP, senator, governor, and the presidency. Because the presidency affects the executive, who are cabinet ministers that are in charge of disaster management at a national level and the county level. So it's the whole system, looking at individuals, not parties, looking at the history of this person, looking at what ideologies they are selling, what they stand for, looking at their adherence to the rule of law and constitutionalism, and so many other things. Wakenya lazima tusimame. Poleni sana to everybody who's been affected by these floods. And I truly, truly hope that we are taking this moment to reflect and do better as a country.
Kama kuna watu hawafai kupiga kura, msipige kura nyinyi watu wa hiyo barabara ya kwenda huko chini Matangi. Hiyo barabara ya kwenda Matangi, hiyo ya kutoka Kihunguro, inaitangwa Kihunguro? Ruiru huko.
Hiyo ni barabara ama ni swimo? In fact unafaa ukienda tao unaenda kama umebeba kwa swimming costume, ukifika sasa Kihunguro ni hapa tu. Hapa tu, msipige kura na hiyo barabara ikiwa hivyo. Hiyo ya kwenda Matangi. Don't vote until hiyo barabara itengenezwe. Watu wanaishi huko chini mnawabeba aje? Hiyo barabara inakaa ama mupande mandizi ndoma muweke huko sukuma wiki. Afadhali hata sukuma kuliko kusukumia mtu gari. Bana, hiyo barabara bana, tengenezeni hawa si. Government ya Kiambu ni nyinyi naongelesha. Because muna behave ni kama hamuoni hiyo barabara venye iko. Hiyo barabara ni mbaya. Kitu ina...
Sasa hii ni situation yenye iko Nairobi sahi. Sasa hii ni nyumba. Hakika ona kitu ina float wallahi. Gere gere gere. Sasa Uria, wewe utalala sitting room. Yeah. Mulale sitting room juu. Sasa room yangu ni full. Mulale sitting room. Sasa mtafloat tu. Mulale sitting room. Room yangu iko full. Sasa Fabian, utalala hapa. Uzuri utakuwa una float tu. Hii haina shida. Haina shida, mna float tu. Ona meza. Haki ya Mungu. Hey. Sasa mimi sijui nalala wapi. Imagine tumefika kwa nyumba Nairobi. Tumefika kwa nyumba Nairobi. Tumepata nyumba yetu ndio. Na niko na marafiki wangu sasa wengine watalala hapa. So, ona Fabi, utakuwa una float tu pale. Sasa ukitaka kusongesha Korale TV. Sasa hii ni ile wanasemanga kuna siku utaamuka na ujipate uko nje ya ndani. Nje ya ndani. Ona nimulike. We, kitchen mre. Sasa hii ni washroom yangu. Hiyo ni washroom. Alafu kitchen yangu ndio hii. Ogerwa mano bichu. Sasa ogerchi kabet ak kweko ya kasit akinye. Ni mzuri hata juu mait beek barak. Sasa acha nikwambie kitu. Wa hey.
You know, the day as Kenyans will decide to ask better from our country is the day we'll, because there's no way all this traffic, all of us are using our one lane traffic, both oncoming and outgoing traffic. Akoko chini. All of us are using one lane because the floods gates have burst down here and the bridge is not working, right? And you see, the thing is, every day we're waking up to State House has doubled their budget in less than 1 year. We are so desensitized to how much a billion is that when 11 billion is stolen, when they give a budget of 14 billion to State House, but your kids don't have access to good education, your kids are currently stuck in school because of traffic, flooding, there's no movement. It's like, what are we doing as a country, guys? You know, I just wonder what will make us get that angry, because every single day we wake up to a ridiculous amount being stolen, a ridiculous amount of budget being given to nonsensical things. But for us,
What? You guys, that rain. Are you seeing those videos of people hata wanatoka kwa basi wanashikana kwa mkono ndio waweze kucross and get into safety? Like people are, you can drown in these rains. Aki Mr. Dimples, boats zenye ulipromise watu wa Nairobi ziko wapi? You have completely failed this city. And even the national government itself. What is this? Aki hebu oneni hizi video. Ni watu imagine tu hii gava inatushow ikifika tu saa 9 tunafunga kazi tunaenda nyumbani because hii mvua inaanza saa 10, you cannot be caught in town. Ebu check this.
Sasa utapata kuna mtu anataka kucomplain ati Nairobi haina drainage. No. Nairobi sio yetu. Sisi tunaenda Singapore. Sasa haya, tuseme sasa mnataka nitengeneze, sasa mnataka nitengeneze drainage na nimetengeneza Talanta Stadium. Sasa unaona maji yote inapatana pale. Kuna Kuna mkutano ya maji pale Talanta Stadium, alafu ingine inaelekea Bomas. Unaona kuna kitu tumetengeneza hapa Bomas. Ni bonus ama ni No. Uzuri hata saa hii kwenda Singapore ni rahisi juu unaona ukikalia kwa boat ni mteremko, ni goikuruka. Unanielewa? Sijui kama tunaelewana hadi hapo. Sijui kama mnanielewa nyinyi. Ni mteremko. So tujikaze pole pole. Zinakuanga imo.